Fitness.
Bwana, shukuru Mungu, mambo poa kabisa.
Inakuwaje?
Bwana, ndo kama hivi mlivyoona waandishi wa habari na Watanzania na wana Manzese na wana Arusha pia. Ndio kama mlivyoona ya hali iliyotokea, ilikuwa mechi inaenda vizuri raundi ya kwanza, lakini yeye ametumia mbinu ya mchezo na kwenda kufanya vitu kama hivi.
Kwa hiyo vipi, unaonaje alichofanya ni sahihi? Kipo ndani ya mchezo au nje ya mchezo?
Mimi naweza nikasema ndugu waandishi wa habari na Watanzania pia na wana Manzese na Arusha, ngumi ni burudani. Watanzania wanataka waone burudani, waone mchezo wa ngumi ni mzuri. Ni ngumi sio vita wala sio ugomvi. Ngumi yani maisha. Mfaume maisha yake ni ngumi. Pialali maisha yake ni ngumi. Kwa hiyo tunacheza mali wa Tanzania waone burudani ya boxing. Sasa lakini wao wamechukua mchezo kama vita. Yaani kama unaona kama ni tunamaliza na hapa hapa, tunaishia hapa hapa. Sasa inakuwa sio kitu kizuri. Tucheze burudani wa Tanzania waone, wafurahi, waenjoy. Kama kweli Pialali na Mfaume mcheza ngumi tumefurahi, tumeona. Lakini sio kwa tukio kama hili, sio zuri. Sikulipenda ni kiufupi. Nashukuru.
Naitwa Salumu Abdalla maarufu kama Salumu Msange, meneja wa bondia Iddi Pialali. Matokeo tumeyaona, matokeo tunayapokea kwa sababu chama cha ngumi Tanzania ndicho kilichoamua matokeo haya, lakini kiukweli kabisa raundi ya kwanza tulivyoiona imecheza vidi, kacheza bondia yangu kacheza vizuri, kacheza ngumi zinazoonekana, kapiga ngumi tano, lakini bondia wetu Mfaume kaja kambana hivi kwenye kamba, matokeo yake akampiga kichwa, lakini kinaonekana kabisa kichwa za dhahiri, sio kwamba kwa bahati mbaya, ni dhahiri kabisa kampiga kichwa. Ya.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana, nashukuru sana na vyombo vya habari vyote navishukuru, lakini matokeo ndio haya tunakubaliana nayo.
Usikate tamaa bana, ndio.
Mgongano huo ni Iddi Pialali ambaye amepata mkato kwa maana ya cutting ambayo imeendelea kuvujisha damu kwa muda mrefu. Daktari amemshauri mwamuzi wa pambano lile asimamishe pambano hilo kwa sababu Iddi Pialali kwa hali yake asingeweza kuendelea. Kwa taratibu za mchezo pale tunatangaza a no contest fight kwa sababu hawajafika raundi ya 4 na bado officials ambao walikuwa kwenye ulingo majaji hawajascore kwenye fight ile, maana raundi ya kwanza pia haikumalizika kama inavyotakiwa.
Watoe hofu kwa hiki ambacho kilichotokea Watanzania ambao wanakutazama pamoja na commission pia.
Naam, naam. Niwatoe hofu ipi?
Waeleze kiundani zaidi Watanzania ambao wako nyumbani wanalalamika kwamba imepangwa, imekuwa hivi. Waeleweshe vizuri.
Hapana, baada ya kutokea tukio lile, commission, mimi nikiwa supervisor wa pambano hili nilikwenda pamoja na rais wa commission kwenye chumba cha matangazo, kwenye gari ya matangazo ya Azam TV, ambao tumepata kuona marejeo ya picha za mwendo, videos, ambayo imeonyesha tukio hilo kwamba tumeona Iddi Pialali na Mfaume wamegongana vichwa, na si kwamba Mfaume kamgonga kichwa Iddi Pialali. Na mambo haya kama nilivyosema awali yanatokea kwenye mchezo, ni part and parcel of the sports. This is combat sports.
Kwa kumalizia, ikitokea wamerudiana, una lipi la kuambia Pialali na Mfaume, wewe ukiwa kama kiongozi kutoka TPBRC?
Kwanza hili linoge zaidi, promoter ambaye ana nafasi ya kwanza kufanya pambano hili ni Peak Time Media Sports Agency. Promoter wa kwanza ndio mwenye nafasi ya kufanya marudio ya pambano hili. Lakini itapendeza zaidi na kuleta ushindani zaidi likiwa la ubingwa hata wa taifa kwenye kategoria ya watakayopigania.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko katika ukumbi wa AICC Arusha hapa, na tumeshuhudia hali halisi kuendana na matokeo yalivyojitokeza chini ya kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania. Imeamua pambano hili limesitishwa. Naona kutokana na kwamba hali halisi ya mchezo jinsi ulivyokuwa haukuwa na amani na mchezo haukuwa vizuri kati ya pande zote mbili, kati ya Iddi Pialali na Mfaume Mfaume. Kwa maana hiyo, kamishna ya ngumi za kulipwa imeamua kusitisha pambano hili ili kurudisha hali ya amani iliyo na utulivu kwa mabondia hawa wa pande zote mbili bila kutoa mshindi wa upande wowote. Nikiripoti kutoka hapa ukumbi wa ICC Arusha, Dragon Kaizun, UKC TV.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.